Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogeza ladha tofauti tofauti, na leo bwana tupo bado na shuhuda aliyeshuhudia mama ambaye amenasa kwa uchawi kwenye paa la nyumba akiwa na vifaa vya kiuchawi akienda kuwanga kwenye hiyo nyumba. Sasa tumo na shuhuda hapa, tunataka tufahamu mawili matatu, ameona nini, lakini pia ana maoni gani kuhusiana na mchawi ambaye amekamatwa, amenaswa juu ya paa la nyumba. Mambo vipi?
Sasa vipi hali bwana?
Niko poa, kwema.
Kwema kabisa sisi.
Habari ya kazi?
Nashukuru Mungu bwana.
Mambo yanaendaje?
Mambo poa tu.
Naona mtaani kwenu kivumbi kimekamatwa leo.
Kifupi kwanza sio mtaani kwangu. Mimi niko napita njia.
Okay.
Napita njia nafika hapo getini kwenye kona naona kina mama watoto wanakimbilia. Nauliza kuna nini? Oh, kuna mchawi. Kuna mchawi kakamatwa. Mchawi kakamatwa. Wapi? Humu ndani. Basi na mimi kwa umbea wangu na ushuhuda wangu inabidi nikimbilie. Kweli bwana nimekuta yule mama kakamatwa ipo juu ya paa.
Nasa.
Kanasa, nakuta watu wanalalamika, wengine wanaosha mawe, wengine wanasema leo huyu abaki huko huko mpaka jioni. Namuuliza mwenye nyumba yuko wapi? Naoneshwa. Huyu mama bwana ndio mwenye nyumba. Mama imekwaje? Ndio hivi. Leo huyu mama au mdada, maana ni mdada, ni mdogo sana. Anasema mdada kazoea. Sasa leo kaingia kwenye nyumba yangu ndo kwanza kanasa. Aijua nyumba kiolela olela hii. Namwangalia yule dada kweli bwana kanasa, kaumbuka. Maana ulikuwa umma wa watu, watoto wakubwa, wanawake. Nikauliza kweli we mama, wewe leo ngapi? Ananyamaza kimya kunijibu. Hakujibu kabisa. Sasa mnafanyaje? Hakuna cha kufanya, ashuke. Basi nimekaa hadi mwisho. Nimeona jinsi avishuka, wamemshusha, wamemweka chini na kuongea hana. Umeona? Nikamuuliza mhusika anaitwa Mama Asha. Mama Asha vipi? Wewe ndio huyu ndio Mama Asha ndio mwenye nyumba. Huyu una jirani naye? Namjua huyu jirani yangu, jirani yako. Kwa hiyo katika kumkamata hapa ni mara ya kwanza. Lakini anakuja anatuangia hapa, tunawangiwa, watoto zetu wanaumwa, waume zetu wanaumwa, mimi mwenyewe ndio hivi hali yangu. Lakini niko sijui nani ananifanyia hivi. Mpaka leo nimekaa hapa ndio nimethibitisha nani kumbe haikuwa tu kusibu kama hivi.
Da, I see. Vipi kwa upande wako? Mara yako wangapi kushuhudia au kuona mchawi akinasa?
Mimi pamoja na uzee wangu huu wote na ujana wangu, leo ndio mara ya kwanza kumuona mchawi live aliyokamatwa kwenye nyumba za watu kanasa. Kwa mara yangu ya kwanza kumuona mtu huyu.
Okay. Na mambo umeona sasa mazito yalivyo.
Mambo mazito sana.
Dunia ina mambo.
Dunia na mambo. Kwanza sikuamini kama vijana nao hao watoto wadogo wanakuwa wachawi kama hivi. Umeona, sisi tunajuaga wachawi watu wakubwa, wazima, kina mama, kina baba, kina hadi vijana. Sasa hivi vijana wadogo sana wanaingia kwenye kundi hili.
Mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika sana. Yaani nawaomba kina mama au kina baba, mambo achane nayo kabisa. Sio mazuri. Si kama vile umbufu pale. Kama pale mume akirudi atamwambia nini? Mfano
Kuti labda hajui kama mke wake mchawi.
na mke hawezi kujua, labda au anajua kitu sema asijue. Kama vile atamwambia nini? Watoto wakija wakiona pia mambo kama hayo, akielezewa babako mamako leo kakamatwa uwanga, inakuwaje? Ni jambo la aibu sana. Tena nasikitisha.
Okay, sawa. Lakini pia nimejaribu kufanya mahojiano na mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba amesema nimemkamata huyu mchawi kwa sababu kuna vitu fulani niliweza kutumia, na vitu hivyo akataja kwamba ni mafuta Mwamposa na maji ya Mwamposa, lakini pia alikuwa akiumwa mara kwa mara, ndio maana akaamua kwenda sehemu hiyo kwa Mwamposa kwa ajili ya kupata vitu hivyo. Unahisi kuna ukweli wowote?
Mimi naamini kuna ukweli wote. Kwa sababu mwenyewe hata mimi mwenyewe ni dadisi sana alifikia kuniambia hivyo. Tatizo ni kuna naenda kwenye kwa Mwamposa, napewa maji, napewa mafuta, na kurudi na mwaga mwaga. Nikikaa wiki hadi wiki naenda tena, narudi kwa tena nafaa. Sio yeye, hata mimi mwenyewe nitaenda.
Mimi niko siaminiki kama Mwamposa ya mambo kama hayo, labda anawadanganya watu nini. Lakini kwa leo nilivyoshuhudia, sio yeye, hata mimi nitaenda. Najua kumbe moja ya kinga kubwa sana kwenye nyumba. Mpaka leo mama kapatikana kwa kutumia maji ya Mwamposa na mafuta. Basi itakuwa mimi mwenyewe bibi nitaenda kumshauri mwenzangu na sisi tuende tukapate maji ya Mwamposa. Tena itakuwa moja bora sana. Ila nawasihi kina mama na kina baba, hii kazi sio kazi ya kufanya. Sio kazi ya kufanya, haina faida.
Anasema kwamba wakiwa pale wanajiona kama wenyewe ni watu fulani hivi wapo tofauti na wengine.
Sawa, ni kweli, kwa sababu sanaliona wao wapo katika furaha yao, wanaona katika mazingira wanawaangia watu, unaona wanawatesa watu, ndio furaha yao kuwatesa watu. Nafikiri wana wanafaidika na nini? Hawana chochote wanachokifaidika zaidi ya kuwapa watu mateso. Uchawi hauna maana, unamuua mtoto mdogo hata chako hajakulia, wewe unaenda kumuua. Sasa faida yake nini? Sikumkomoa tu yule mzazi mwenzio alomzaa yule mtoto. Haina faida. Kwa hiyo sio jambo zuri kabisa. Hata mimi nawasihi waachane na jambo hilo.
Okay, sawa. Unawasihi waachane na jambo hilo. Okay, sawa. Kwa hiki ambacho kimeweza kutokea mtaani, unahisi wachawi wa tayari watakuwa wameshapata message kwamba kuna mmoja wetu hapa ameshanasa?
Wengi nafikiri hata wale waliokimbilia pale, wengine nafikiri wote wazima. Wengine wote wamo kwenye makundi. Na wengine kundi lao, kwenye kundi lao wamekuja kushuhudia. Walifaa kumrushia mawe, kumbe ndio wale wale wengine. Nafikiri ni waliokuja pale wote ndio wote wazima kama sisi vibofa. Wote wengine wamo kwenye kundi. Sasa kama na mwizi, mkimuua mwizi ujue mnaiua, na kwenye kundi lao hawezi kwenda kuiba peke yake yule. Anakuwa na wenzake naye analetea kurusha vimawe upango na kweli ili wasijulikane kama mule yeye yumo.
Okay, kwa hiyo wanajiengua kwa namna fulani.
Wanajikua kwa hilo kwa kweli.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanamshambulia shambulia, wewe mchawi mchawi, nao wapo njia moja.
Wamemshambulia sana na kumpiga mawe. Kuna mama mmoja alikutokea hata simjui, kashika jiwe hilo. Ukimwangalia na yeye unaweza kusema ndio wale wale, lakini sasa huna ushahidi nao au huna uhakika nao. Tunaona tunaonekana sasa pale wote nini? Watu wema. Wema. Tunamshambulia yule mtuhumiwa. Sasa ndio inavyokuwaga hivyo.
Au huenda baadhi ya waliokuwepo pale wanamshambulia, lakini kuna wengine wanakwambia kwani umekuja, kwa nini umekamatwa kizembe? Ni wachawi wenzake.
Ni wachawi wenzake, ila waongee kwa maneno makali. Wataongea kwa maneno ya chini tu. Hiyo na imani wataenda kumuuliza vizuri, haya mwenzetu ilikuwaje mpaka imefikia hatua hiyo, unajua umetudhalilisha. Sasa inakuwaje sasa? Na yeye mwenyewe anasema pale kubana, unajua si usemaji wa macho ya watu wengi si vipi, haikupana hapa mimi sirudii tena. Sitaifanya tena hii kazi kuanzia leo mimi naiacha. Tukaona kujiami, mimi nikupenda nichukue wewe na diami. Kama kala cha watu ataacha vipi kiwepesi wepesi. Na kile chama kinatakiwa utoe chako. Aidha kimoja au viwili. Ukikomaa sana unatoa hadi mumeo. Sasa ataiacha vipi hiyo kazi? Lakini kana anadiami. Sasa hatuelewi kama kweli atakuwa anaacha au aachi.
Lakini yeye kasema kwamba bwana, mimi nipo tayari kabisa kuacha kwa sababu nimezalilika. Watoto wameniona, watu wakubwa wameniona, watu wengi sana wameniona, lakini mimi nipo tayari kuacha.
Itakuwa vizuri sana, hata mimi nitashukuru akiacha. Kwanza umri wake bado kijana, ukiangalia bado na vitoto vidogo vingine, wengine wakubwa, lakini akiacha itakuwa vizuri, na sio yeye na wengine wote wachukue mfano pale kama mwenzao viacha, na wao nao waache.
Na waache. Uchawi uache.
Haina faida. Wanapata nini zaidi ya dhambi tu, na zaidi ya kudhalilika kama leo. Maana leo ukiangalia mtaani, hata mimi mwenyewe nikifika nyumbani kwangu za kazini, za swala la kwanza kuhadisia hilo, nimekutana na mchawi wewe kakamatwa kwenye nyumba za watu. Sasa uone kama nadhalilika. Hivyo pale ndipo kwenye mwandishi wa habari yupo pale, singe angumbuka naye. Kwenye TV anaonekana yeye kakamatwa mama watu hadi kijijini, kwa sababu mitandao mingi hadi vijijini umeme upo, wanamuona huyu si mama fulani, uone kadhalilika. Bora aache tena, aache na msi aache. Na sio yeye tu hadi
Okay, sawa. Yule mama ambaye amemkamatisha kwenye ile nyumba anasema naye alikuwepo kwenye kile chama, kwamba walikuwa kwenye hicho chama cha kichawi.
Au sio bwana, kwenye hiyo chama cha kichawi. Sasa unahisi yule mama aliwezaje kuacha, au kitu gani ambacho kilimfanya hadi akajiondoa? Je, ni kweli alijiondoa au ametudanganya?
Mimi nilikuwa nazisikia hizo tetesi pale kwenye umma, watu wanahadisia, naye mwenyewe mama yuko mchawi, naye mwenyewe yuko mwanga. Lakini baadaye baada ya kusikia naye akaongea. Sema kweli mimi nilikuwa mwanachama, lakini nimeangalia kazi yenyewe haina faida, alafu naonekana itafikia hatua na mimi kama wenzangu wanatoa watoto wao, na mimi itafikia hatua nitatoa mtoto au nitatoa mume. Bora na mimi nijiengue mapema kabla ya haya sinikute. Sasa alichokiona nitatokaje? Ndio akapata si ushauri wa mtu na nini, akaanza kwenda kama Mwamposa kupata mafuta Mwamposa. Umeona? Ndio hayo.
Kwa hiyo ushauri wa mtu umemfanya akaweza kujiengua kwenye.
Huyo hakutoka mwenyewe vivi. Kuna watu wamemshauri yule. Kuna watu wamemshauri, mimi na imani hiyo. Hawezi kutoka kurupu kurupu wewe uache na ushakula vitu vya watu. Au ushachukua hela za watu hapo wewe hela yako usitoe kwa nini? Sasa wewe kaona kuna kuendea na mimi vitoto wenyewe labda ninavyo viwili au kimoja. Sasa nikitoa hichi, bwana kama kazi yenyewe haina nani, nimefanya kazi haina faida, bwana niache tu. Na kama kaacha bila ushauri basi hakuwa muda mrefu sana kwenye kazi. Kaamua akimbie mapema. Na akafanya vizuri kulitoa. Kaamua maamuzi ya kiume, maamuzi ya kikatili, maamuzi mazuri kuacha ile kazi.
Na nimejaribu kupiga naye story yule mama, nikamuuliza hicho chama. Yule mama baada ya kufanya naye mahojiano akasema nilikuwepo kwenye hicho chama lakini nimejitoa baada tu ya kuona kwamba hakina faida yoyote. Wachawi wenzangu wote niona hawana maendeleo yoyote. Na kwa nini mimi niendelee kuwepo pale? Nikaamua kujitoa. Unahisi wachawi au mmoja mmoja ambao unamfahamu kama huyu naye ni miongoni mwa wachawi, kuna maendeleo ambao wanaonesha?
Hamna maendeleo. Wachawi hawana maendeleo. Hawana maendeleo. Yaani si mtoto si mkubwa. Kwanza hata maisha yao ya ajabu ajabu. Hadi wewe unafikiria wanaishi vipi? Wanakula vipi? Riziki yao wanaipataje? Hawana maendeleo kabisa. Lakini wenyewe ndio kazi wanaipenda. Usiku mchana, mwanga na wanga. Kwa hiyo dada kama kaamua kuacha, kuna vitu alivyoviona.
Au aliambiwa toa sadaka kwa mtu ambaye unampenda akasema wewe,
Na hicho ndio unaona labda ndio kilichomkimbiza. Kaona hii sasa imekuwa na mjadili bado binti fulani au mama fulani atoe sadaka, akaona nyo mimi mtoto wangu wenyewe wa ngama, hawa watoto zangu wenyewe hawa huyo ananisaidia, bora mimi niachane naye hii kazi. Na ndio maana wale wanamfuata fuata.
Au kute amepatia kwa shida hao watoto afu tena hao wanataka watoe.
Ni kweli kabisa. Na ndio maana yule kaona wanamfuata fuata. Wewe kama umekula vyetu na wewe toa chako. Sasa amekuta mtu akamwambia mimi nimejitoa jamani, hawaamini. Ndio maana anakuja kumtembelea. Sasa leo umekuja umekuta nyumba imekomaa sasa. Wamekuta mafuta Mwamposa anafanya kazi bado na nguvu. Mama watu kaumbuka mchana asubuhi asubuhi kajaza watu, utafikiri kuna kilio cha msiba pale.
Amesema amefika pale wakakuta ile nyumba nzito haijawahi kutokea toka walivyoanza kufanya shughuli zao.
Wao ndio alisema yeye kaona nyumba mtikisiko, kila kitaka kuinuka nini, wale wenzao wanamshauri jamani tuondokeni. Yeye kaona a, tukamuuliza nyinyi mmekuja ngapi? Wote tulikuja wanne. Wenzao wako wapi? Wenzangu wameondoka. Wameondoka ondokaje na wewe? Au mimi nataka nishindane naye mama nijue eti hapa anachotegemea nini. Sasa anachotegemea ndio hicho kimekukuta. Unasemaje?
Kumbe angemfuata kimya kimya tu angeweza kupata suluhisho.
Angepata suluhisho, angemuuliza bwana mwenzangu mtumia mbinu gani na mimi nataka niache. Lakini wataka washindane, wataka kushindana nayo. Wao kama wao wengi, yule kama mmoja. Na yule kama kazi tumemuingiza sisi itakuwa atuvunje atuzidi nguvu. Ndio hicho kilichowakuta.
Aise, bwana, maneno mengi nayapata hapa wapenzi watazamaji. Nadhani unaweza kufahamu kila kitu ambacho kinahusiana na swala zima la uchawi baada tu ya yule mama ambaye amekamatwa au amenasa kwenye paa la nyumba. Huyu ni shuhuda ambaye alikuwa akiyasikiliza au akiona kile kitu ambacho kilikuwa kimefanyika siku ambayo mchawi alinasa. Sasa unahisi kuna kitu gani ambacho yule mchawi au wale wachawi wamekosea hadi wakanasa pale?
Hiyo mimi sijui. Manake hiyo najua wenyewe walichokikosea. Mimi hiyo hata siwezi kukitambua. Mpaka pale wamenasa. Umeona?
Na mwenyewe hatuwezi tukaamini kama ndio yale mafuta Mwamposa, anaweza kuasili yake ingine naye kuwakamatisha wale, sababu sasa anajijua wenyewe na yeye alishiriki hapo kaamua kulitoa, anajua nitumie nini mpaka niwakamate wale. Siwezi kujua hiyo. Na kama mafuta kweli ya Mwamposa, mimi mmoja hapo kanipata, lazima na mimi nifike kama. Maana yake bado tunateseka usiku. Mtu ukilala ukiamka mwili unasikia mzito, mtu anakuambia leo uendi kazini. Unaweza kujibu hata neno baya, kwani wewe huwezi kwenda. Kumbe wewe mwili mzito usiku ashakuchezea sana.
Mambo yako yashakuwa mazito.
Bwana mimi niende nipate hata olaola ndani mwangu, najua nitaupata usingizi. Na watu kama wakija najua tanasa na mimi nalala kwa amani.
Na
Kama kweli mtu Mwamposa namshukuru sana, anafanya jambo la ziada.
niweza kushuhudia Mwamposa akiwa mji fulani akiwakamatisha wachawi au waganga waliweza kwenda kupeleka vitu vyao. Unahisi haya mafuta yana nguvu kiasi hicho hadi waganga ambao wanawatibu wale watu ambao wanahusika na kiuchawi kwenda kupeleka vitu kwa Mwamposa?
Kwa hili niliona leo na jinsi alivyoelezea Mama Asha, mimi naliamini. Anaweza. Anaweza. Najua kumkamata mchawi si mchezo. Mimi tangu jana yangu wote mpaka nifikia leo ndio kwanza kumuona mchawi kakamatwa. Nafikiri wanakamatwa kizembezembe wale. Unajua ukiona hivyo mtu akafanya kazi nyumbani kwake kakuganga kweli kweli. Ndio maana naweka 100 kwa 100 kama Mwamposa ndio kafanya hii kazi hii ya mafuta yake, mimi naenda. Najua kweli mtaalamu yupo. Na mafuta yake inafanya kazi.
Bwana Mwamposa, nadhani umeshapata muumini wengine, waumini wengine tayari ushawapata kupitia hao ambao wameweza kukamata. Huyu ni mmoja wapo bwana, ataweza kujitokeza. Bwana, tupe neno moja bwana kwa mashabiki ambao wanakutizama, wale wote ambao wanaangalia video hii.
Kwanza za kwanza nawaomba wananchi, raia, wakazi wa majumbani waungane na Mwamposa, kwa sababu anachokifanya kwa mfano huu tuliopata leo tosha kabisa. Hiyo moja. Pili, na wale wenzetu kina mama kina baba wanaifanya kazi hizi, unaomba waachane nayo. Hii sio kazi, sio kazi kabisa kufanya. Yaani waachane na kazi hii, haina faida, haina misingi. Ndio zile unaweka katika ulofa tu, unaweka katika maisha yako ya magumu. Umeona? Unalalamika nchi ngumu, kumbe na mwenyewe unaongezea kuweka ugumu. Umeona? Kwa hiyo nawaomba wananchi wenzangu swala hili waachane nalo. Na kama narudi tena kwa Mwamposa, namshukuru, azidi kuongeza juhudi na nguvu. Tupatikane kwa wingi na sisi tuje tuishi vizuri majumbani mwetu. Maana watoto zetu wanateswa, wengine hata shule hawasomi vizuri. Naweza kusema mwanangu huyu elimu hamna, kumbe wanazeazea tu. Ukienda kwenye mitihani, ukienda kuangalia mitihani yao unaikuta tofauti, kumbe wao usiku wanachezea. Mtu atawaza shule tena hapo. Ndio hicho. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Nawaomba ndugu zangu, jirani zangu, jamii, tuungane kwa mafuta, tupate mafuta ya Mwamposa.
Tunashukuru sana kwa time yako. Bwana, huyo ni shuhuda ambaye ameshuhudia tukio zima la yule mama kukamata uchawi baada tu ya kunasa kwenye nyumba ya kichawi, au sio bwana? Endelea lakini pia usisahau tu kubonyeza alama ya subscribe, au sio?